Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mpinzani wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kucheza naye siku ya Jumapili katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Simba watakwenda kukutana na kikosi cha Asec Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Ifahamike kikosi hiko cha Asec Mimosas siku ya leo kimeweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania kikitua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Na kwa upande mwingine kikosi hiko mara baada ya kutua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi kikosi hiko kiliweza kwenda kabisa katikati mwa Dar es Salaam, na kwa upande mwingine mara baada ya kwenda kule kikaenda kutafuta hoteli kwa ajili ya wachezaji kupumzika, na kwa upande mwingine wameweza kufikia katika hoteli iliyopo Dar es Salaam inayofahamika kwa jina la Chelsea. Kwa upande mwingine ifahamike mara baada ya kikosi hiko kuwasili katika ardhi ya Tanzania kiliweza kwenda kupata msosi katika moja ya hoteli kubwa ambazo zipo katika nchi ya Tanzania. Kwa upande mwingine Asec Mimosas mara baada ya kumaliza msosi huo wachezaji wakaweza ku take rest, yani wakaweza kupumzika kidogo, na mara baada ya hapo wakaingia katika mazoezi yaliyofanyika katika uwanja wa Gymkhana Club. Kwa upande mwingine wanajiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia Asec Mimosas ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Kwa upande mwingine mpaka sasa tunapoongea Asec Mimosas wamefanikiwa kucheza michezo 7 ya ligi kuu ya nchini Ivory Coast, na katika michezo 7 ambayo Asec Mimosas wamecheza, wameshinda michezo yote 7 huku wakifunga mabao 13 na wao kuruhusu kufungwa magoli 3, kwa maana kwamba goal difference yao ni 10 na wana alama 21 zinazowafanya kuongoza ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Asec Mimosas kwa upande wa kocha Pablo Franco Martin ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ni miongoni mwa klabu ambayo itaisumbua klabu ya soka Simba. Ukiangalia ina vijana wadogo, vijana ambao wapo kwa kiushindani zaidi, na ukiangalia ina baadhi ya wachezaji ambao wameenda kucheza soka la Ulaya. Kwa hiyo Asec Mimosas kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin ameweza kukiri na kusema kwamba watakwenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu, ni strongest opponent. Kwa hiyo Simba watajitahidi kucheza siku hiyo kwa sababu ni mchezo wao wa kwanza wa kimataifa, watajitahidi kurudisha ile ladha ya kwa Mkapa hatoki mtu. Na kwa upande mwingine ifahamike, mara ya mwisho kukutana Simba dhidi ya Asec Mimosas walishia kukutana mwaka 2002 na Simba alifanikiwa kucheza mchezo wa kwanza hapa katika ardhi ya Tanzania, na Simba akashinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Asec Mimosas, na kikosi cha Simba kilisafiri kikaelekea nchini Ivory Coast, na kule nchini Ivory Coast Simba alifungwa bao 4-3, kwa maana kwamba ingekuwa ni aggregate, ukiangalia aggregate basi ni magoli yale, basi walifungana 4-4. Simba alitumia vizuri uwanja wake wa nyumbani, lakini Asec Mimosas katika nchi yake ya Ivory Coast aliweza kuruhusu goli moja, magoli 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka Simba, kwa sababu Asec walishinda goli 4-3. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huu ni mgumu sana. Ukiangalia kikosi cha timu ya soka ya Simba kitakwenda kuwakosa wachezaji kama mchezaji Clatous Chota Chama, mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ambaye amefungiwa, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Dennis Kibu ambaye ni majeruhi na Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye alivunjika mkono. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wengine wameweza kutoa ari na kusema kwamba watakwenda kupambana, kwa sababu ukiangalia mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ni miongoni mwa mashabiki 35,000 ambao wataweza kuhudhuria katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kwenda kuitazama mechi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni, ni Simba dhidi ya Asec Mimosas kutokea Ivory Coast. Lakini swali kubwa ambayo tumekuletea siku ya leo ni kuhusiana na kikosi hiko kutua katika ardhi ya Tanzania ikiwa zimesalia siku 2 kabla ya mchezo wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wameweza kufika mapema ili waweze kuhudhuria, ili waweze kuzoea mazingira ya Kitanzania, bila kusahau waweze kuzoea uwanja ambao watakwenda kuutumia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na kikosi kimefika salama, wenyewe wameweza kukiri hilo, wamepokelewa vizuri na uongozi wa Simba na kudai kwamba maeneo ambayo wamefikia ni mazuri, na kwa upande mwingine kwa mujibu wa kocha wao basi watakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu dhidi ya Simba. Lakini kama wewe ni Mtanzania unaamini Simba atapata ushindi dhidi ya kikosi cha Asec Mimosas, nenda eneo la kucomment hapo kwa comment, kisha tuambie kwa upande wako Simba atashinda goli ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.